Kuna watu wanasema ati mafundi hawawezi ungana mara moja waweze kufanya kitu, pengine watagombana. Mfumo wa kufanya kazi pamoja ni huu. Naweza sema kuwa ni management. Kitu yenye inagombanisha mafundi ni kuuza. Kila mmoja pengine amejiundia kadabodeka kake, anataka tafuta customer kivyake. Hapana. Kwa muungano anaajiriwa mtu wa kuuza. Mtu wa kuuza ndo anaajiriwa. So huyu mtu yeye ndo ako na responsibility kuangalia kuwa fundi anafanya kazi mzuri, kwa sababu yeye ndo atahangaika kuiuza ikiwa mbaya. Kuwa yeye hiyo kitu imefika kwa workshop, imefika kwa soko ikiwa sawa, halafu aongee na customer aiuze kulingana na bei yenye iko kwa catalog ya kuuzia customer. Kwa hivyo wakati mtu wa kuuza anauza, hata kuwa anatafuta auze kitanda ya mabira peke yake, ile customer atakuwa amechagua, hakuna mwenye atamvuruta tukuja ndio hii nzuri. Hapana, atauza yenye yeye amependa ikuwe sawa. So mtu wa kuuza anakuwa mtu wa kwanza. Sasa huyu mtu wa kuuza ni mgani? Huyu mtu wa kuuza anatoka, yani ni agent ya Tau Africa, ndiyo benefit zote zimepatikana kwa mauzo zisiingie kwa mfuko ya mtu mmoja. Ndio mwezi ikiisha tupate tuko kwa kitu kwa account ambaye ni share ama ni faida ya huo muungano. Kwa hivyo mwezi ukiisha utapata sasa faida yako ya muungano imetumwa kwa simu yako ama kwa akaunti yako. Customer akikuja na do anaongea tu na huyu agent. Huyu agent pia akona responsibility ya kutafuta makastoma iwezekanavyo hata kupitia mtandao. Halafu fundi hawezi kubaliwa kwenda kuongea na customer. Hivyo ndio itakuwa sasa ni itakuwa vurugu kwa hiyo workshop. Tutakuwa tu tunapigania makastoma na hiyo haiwezi ikawaka kwa muungano. Haiwezi ikawake kwa muungano. Mauzo yote. Acha sasa ni simame hapo kwa mauzo. Wakati unafanyia mtu kazi kwa workshop yake, akifanya mauzo ndio akulipe, atakuwa amepiga hesabu za shida zake, ile yenye imebaki ndio anakudanganya nayo. Sasa ndio upate bahati akupee ile yenye ulikuwa unamdai yote, utakuwa hiyo siku umeangukiwa na Mungu. Lakini kwa muungano hakuna mwenye ako na njaa hiyo mauzo. Hiyo mauzo imewekwa mahali, hakuna mwenye anaipangililia. So mauzo inakuwa kitu ikiuzwa inakuwa imejumuisha kapitali yake na faida yake, na kapitali yake inakuwa imejulikana. So faida yake inakuwa imejulikana. Kama ni kurudisha hiyo kitu kwa soko ya kumaanisha kuunda ingine, anatumia ile kapitali yake, lakini faida hakuna mwenye akona njaa nayo. Ndio wewe wakati unaenda kudai chako uambiwe ati leo hakuna pesa, pesa itakuwa iko. Kwa hivyo mauzo, benefit za mauzo zinaingia kwa account ya muungano. Ndio mwezi ikiisha, wewe utapata benefit yako ikiwa tu sawa. Na kila kitu yenye imeuzwa, ile capital yake itasaidia wewe uweze kuwa unapata ile services yako vile inafaa. Services sasa kwa hii muungano zinafaa zilipwe na namna gani? Kitu yenye inasumbua mara mingi ni wakati mtu ambaye ni bosi yako anafikiria kila siku uwe unatoka kwake na do, na wengi huwa wanapanga hivyo. Lakini kwa muungano pesa ya kulipa kama mafundi 10 ama wafundi 20 kila siku inaweza kushindikana kupigia hesabu, lakini tutaweka mara mbili ama mara moja kwa wiki ndio fundi aweze kupata malipo yake ya wiki mzima. Kwa hivyo mtu fundi ambaye ako na bidii anaweza toka na zake 10,000, zake 8,000, kama hana bidii 5,000, lakini hakuna deni after hii wiki atasema ati ile muungano bali na idai. Kwa hivyo fundi ako na advantage mbili. Ako na advantage ya kulipwa services yake, yani reba yake. Ameunda meza.
na shilingi 1,500. Akishaiunda amepewa reba yake hiyo shilingi 1,500, na ikiuzwa atapata mgao kwa hiyo meza. So muungano una grow na namna gani? Muungano una grow na namna gani? Wakati fundi anafanya kazi yake, pengine ametengeneza 2,000 ya kitu yenye ameunda, kwa sababu wakati aliingia na 20,000. Hii 20,000 ni ngumu ikupee benefit uingize kwa mfuko. So inafaa hii 20,000 yenye uliingia nayo igrow. Kwa hivyo kwa hii services yako utakatwa 20% of 2000. Hii ni mfano, kumaanisha utakuwa umekatwa 400. Utapewa uende na kwa mfuko wako hiyo hii mauzo, hii services 1600. Alafu 400 inaenda kuongeza hapa kwa ile 20,000 yako. Kwa hivyo wakati umetengeneza 2,000 inamaanisha umeenda kwa mfuko wako na 1600 na capital yako imetoka kwa 20,000 imekuja kwa 20,400. So tuchukue kuwa kwa siku 5 utakuwa umetengeneza 10,000. Kwa siku 5 ambaye ni wiki utakuwa umetengeneza 10,000. Kwa hizo siku 5 zitaisha kama hizo siku 5, ile capital yako ime increase kwa sababu 20% ya 10,000 ni 2,000. Kumaanisha kwa wiki utakuwa ume increase ile capital yako ya 20,000 to 22,000. Hivyo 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 mpaka wakati hii minimum capital uliingia nayo 22,000 inafika 100,000. Ikishafika 100,000 umekuwa ukiipandisha na bado ukilipa services zako. Hapa unapewa leseni ama certificate kuwa umefikisha minimum part ya 100K ambaye inakupea sasa kupata mgao wa benefit zenye zinaingia kila mwezi, zenye zinaingia kila mwezi. Ukishafikisha hii ndio unaanza kupata sasa pesa ikiingia kwa simu yako ya mgao yenye imeingia kila mwezi. Unaweza niuliza swali, acha nijibu kabla hujaniuliza. Kwa hivyo faida zenye zitakuwa zinapatikana ukiwa bado hujafikisha hii 100K zitakuwa zinaenda wapi? Hiyo kitu nataka nijibu tena kimahesabu. Nataka nijibu hiyo kitu kimahesabu. Kwa mfano, tumeungana tukiwa wafundi wanne, tuko na 80,000 yenye tumeanza nayo. Hii tumelipa nyumba, tumeleta tools za msingi, tumenunua mambao, tumeanza kazi, tuko wanne. 20,000 20, 80,000. Sasa wakati tumeuza hizi vitu za 80,000, utakuta nyumba tumeilipa pengine kama kwa mwezi 15,000. Hiyo ni ya workshop kwa mwezi 15,000. Hiyo ni ya workshop, kumaanisha tukilipia miezi mbili ya msingi tutalipa 30,000. Kwa hii 80,000 tutakuwa tumebaki na 50,000. Hii 50,000 ndio tunaanza nayo display. Hapa nimejipea mfano tu tukiwa wanne. Ndio tunaanza nayo display. So tukiuza tunarudisha tena display ya ile kitu yenye imeuzwa. Hatutumii na faida, faida tunaweka kando. Tunarudisha display ya kila kitu yenye imeuzwa. Na bado mkumbuke kuwa kwa ukapenta hii 80,000 tukiweka display, kuna wale wengine watakuja na deposit kwa vitu zao. So hii ita increase Ita increase kulingana na madeposit. Sasa deposit hiyo tutakuwa tumepata bahati. Mtu akikuja na deposit, umjengee kitu yake kwa deposit yake, hiyo tutakuwa tumepata bahati. Lakini hakuna mtu atakuja kwako na deposit kujengesha kitu kama hauna display. So wakati sasa tumekusanya hizi mauzo kwa mwezi mzima, ile share yenye imepatikana kwa mwezi mzima, badala upewe, inaenda ku increase ile 20,000 yenye ulianza nayo very faster. Kwa mfano sasa tumekuja kugundua kwa mwezi mzima tumetengeneza faida 40,000 ama faida ya 80,000 kwa mwezi mzima. Tukitengeneza faida ya 80,000 kwa mwezi mzima, kwa wiki wewe ulikuwa unapanda 2,000 ya services, capital yako inakuja 2,200 kwa wiki. 2,200 kwa wiki. Hii ni mahesabu na mkuwe makini. 2,200 kwa wiki, kumaanisha kwa wiki unaongeza 2,000, kwa mwezi utaongeza 8,000. So kwa mwezi umeshatoka kwa 20,000 yenye ulianza nayo, umeanza akaunti yako ya capital imeanza kukuja 28,000. So wakati tumefaidika 80,000 kwa mwezi, mgao yako hapa ni elfu, tukiwa waine ni 20,000. Sasa hii 20,000 yenye ungepewa inaenda kuongeza ile 28 ndio uingie 48. Yaani mpaka wakati kama ni kwa miezi 6, kwa mwaka, kwa miezi 8, kwa miezi 3, kwa miezi 4, kulingana na vile tumepata bahati ya kuuza sana ama kutengeneza faida sana, unaweza jipata umeshaingia 100K haraka sana. Kwa hivyo utakuja kujigundua wewe ulikuwa unafinywa wakati haukuwa kwa muungano. Utakuja kugundua ndani ya muungano unakuwa tajiri haraka sana, na ukishakuwa tajiri haraka sana ndani ya muungano utajipata hata na pesa inaingia kwa mfuko, ndio uende usuluhishe mambo zako huko nje kwa familia zako na mambo zingine ambaye zinakuhusu wewe, inaenda haraka, huna stress sasa. Na hii nimeitafsiri vizuri, na mwenye ataona kuna kaswali atatuma message kwa group, alafu tuweze kukajibu.